Kila tribu Kongo imeathirika kufuatana na hizi vita. Ni Wabembe, ni Wanyamulenge, ni Waruba, ni Wakasaye, ni watu wa Masisi, kila kabila yote imeathirika kufuatana na hizi vita ya Kongo. Sasa inafaa tupatane, tukae pamoja, tufanye delegation. Hata sisi madiaspora tufanye delegation itoke hapa iende huko kwetu, tufanye mafunzo yenye iko nzito, tueleweshe watu nini yenye inasababisha, kwa sababu
Nimetoka huko Kongo side ya Kasai. Mi ni Muluba. Nashukuru Mungu na hii mkutano hapa Nairobi. Asante sana.
Muluba kama rais wa Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo.
Yeah, huko Anaitwa Felix Tshisekedi Tshilombo Fatshi Beton.
Wewe ni ndugu wa Fatshi Beton.
Okay, asante, asante.
Okay, on continue.
Mwenye hataji kuishi na mwingine kwa sababu ya ubaguzi wa makabila, bado sisi wote ni mtu mmoja. Sasa tutaongea kuhusu ni upendo katikati yetu na kupenda nchi yetu.
Hadi kutoka huko Mrere na nini na nini, hizo vita zimeshawahi ku happen huko zote hawana, kuna wale wanajua. So discrimination imerenye sana. Lakini pia sitasema ni sana kwa sababu siku za nani za regime ya Mobutu hiyo kitu hatukuwa naona.
Na kwa kuzibia hii ubaguzi inabidi sisi kama jeunesse tukue na jua hii ubaguzi matunda yake ni nini. Unaangalia anamo ndio tunasema kumwanzo matunda ya ubaguzi ni nini, na kisha unaangalia anaval na huku mbele itatupatia impact gani, itatusaidia ama itatupatia kuenda kuingia kufikia mwisho, ama kusema keno kutokukosa kitu mwa, nani matunda moya kusema keno e bwana, hapa tunaitika leo tunakuwa katika umoja.
Congolese Youth Union Global ni kikundi inayohusika na wakongomani wote kwa ujumla, na ni kikundi inayohusika na kufundisha watu patriotisme.
Karibu sana wapendwa watazamaji mahali popote mnapatikana. Jina langu ni Bonfils Gapangwa, mtangazaji kwenye chombo cha habari cha BMC Radio and TV. Leo niko na mwenzangu
Byamungu Etienne kutoka kwa runinga ya Mend Mind TV.
Kama mnavyoona kwenye TV zenu ama mahali mnatutazama, leo tumekuwa na wa invité wa mingi. Nitaomba munipermettre leo nitatumia Kiswahili ya nyumbani ya Kongo. Mnajua Kiswahili yetu tuna melange sana sana français, Swahili, Lingala quelquefois. Kwa sababu leo tumekutana na makomunote kutoka Kongo, makomunote tofauti, itabidi sasa tuongee Kiswahili ya nyumbani. Nitaomba wa invité wetu wajitambulishe, tukianzia kwa kwanza, alafu tuendelee ndio tuingie kwenye interview yetu.
Asante sana. Kwanza wacha tuwashukuru kwa kutukaribisha kwenye studio zenyu BMC Radio and TV na Mend Mind TV. Kwa majina naitwa Rushimisha Samuel, natoka Kongo, Sud Kivu, kwenye kunaitwa Rurambo.
Yes.
Na mi ni chairman wa Congolese Youth Union Global.
Yes.
Asante.
Tuendelee. Majina, mahali umetoka Kongo.
Okay, asante sana. Na mi naitwa James Kabuya, nimetoka huko Kongo side ya Kasai. Mi ni Muluba. Nashukuru Mungu na hii mkutano hapa Nairobi. Asante sana.
Muluba kama rais wa Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo.
Yeah, huko Anaitwa Felix Tshisekedi Tshilombo Fatshi Beton.
Wewe ni ndugu wa Fatshi Beton.
Okay, asante, asante.
Okay, on continue.
Asante sana tena mtangazaji kwa siku ya leo tumepatana pamoja. Kwa majina nimeitwa kwa jina la Sabiti Selemani Henri, Congolese kutoka Province Orientale Kisangani. Yes.
Kisangani.
Yeah.
Kisangani pia wanaongea Kiswahili.
Kisangani tuko na Kiswahili, tuko na Lingala, tuko na Francais, Ile yote lugha
Lakini lugha ambayo mnatumia sana sana Kisangani ni gani?
Tunaongea Kiswahili na Lingala sana.
Lingala.
Na Kifaransa pia watu wanaongea.
Okay.
Yes, asante.
Tuendelee.
Ya, asanteni sana. Kwa majina naitwa Hassan Kazungu. Mimi nimetoka North Kivu ama province du Nord Kivu, territoire de Masisi, collectivité de Bahunde, ya groupement Mufunyi.
Kwa hiyo communauté yako ni gani?
Mimi communauté yangu ni Banyamasisi. So,
Ama Tutsi Congolais?
Ama Tutsi Congolais. Yenye naweza sema tu hiyo ni hiyo tu.
Tuseme Banyamasisi.
itakuwa rahisi.
Banyamasisi sijui kama ni communauté, tuachie hivyo. Ni communauté Masisi ni communauté ama ni mahali?
Masisi itself ni territoire. Lakini watu wametoka huko wamechukulia hiyo jina kama a community. Yeah, so ndio sababu hata association yetu inaitwa Union des Réfugiés Banyamasisi Vivant au Kenya.
Ok, c'est compréhensible. Pasteur.
Asante sana wandugu wapenzi kwa kutukaribisha katika TV zenu ili tuweze kuongea. Kwa majina ninaitwa Nsengiyumva Ezekiel. Mimi ni mchungaji wa kanisa la Harvest, ninaishi hapa Nairobi na ninachukua fursa hii nikiwakaribisha wenzangu. Mimi ni mzaliwa wa Bibokoboko, zone ya Fizi, collectivité Mutambala. Hapa ndio nyumbani kwetu.
Na unaongea Kiswahili sanifu vizuri.
Naongea Kiswahili na Lingala na Kifaransa.
Yes.
Asante sana. Kwa majina naitwa Ndarishize Theophile. Mimi ni kijana Mkongomani, nimetoka Sud Kivu, pale kunaitwa Mikarati.
Nitaomba turudishe microphone kwa Samuel alafu atuelezee kwa ufupi kuhusu Congolese Youth Union, kwa sababu watu hawa wote wamekuja katika event ambayo mna organize hapo semaine prochaine lundi je pense. Kwa hiyo kabla ya kuingia ndani ya mazungumzo, tungependa watu wajue kwa ufupi, en bref, utuelezee Congolese Youth Union ni nini, ina maana gani ama ina lengo gani?
Asanteni sana. Congolese Youth Union Global ni kikundi inayohusika na Wakongomani wote kwa ujumla, na ni kikundi inayohusika na kufundisha watu patriotisme penye wametoka, na tena ni kikundi inayohusika na kuunganisha watu juu ya vile wamesema ni ya kwamba kuna wenye wanaongea Lingala, Swahili, French, Kinyamulenge, Kinyamasisi, lakini hao wote kuna vile hatusikilizani. Naweza sema hivyo, kuna vile hatusikilizani. Sasa ndio sasa hii kundi la Congolese Youth Union inahusika sasa na kusikilizanisha watu na tena kujisikia ya kwamba kila mtu ni Mkongomani, na hiyo sasa njo ni sujet ya kikundi.
Okay, acha tuingie, patia ndugu kutoka Katanga microphone.
Okay.
Hapa nitapenda tukuwe specific kwa maswali kwa sababu Congolese Youth Union shirika ni shirika ambalo linapigania kuleta umoja katika Wakongomani, réconciliation. Alors peut-être avant ya kujiréconcilier ni vizuri watu wajue ni nini ambayo inasababisha kutokuelewana kati ya kabila za Wakongomani. Wewe ni mtu ambaye unatoka Katanga, Muluba. Mimi najua historia ya Waluba sana. Waluba pia wana shida katika Kongo, watu wengi hawawapendi kabila zingine. Ukifika Est utapata pia kuna hiyo mzozano katika kabila. Ukienda Kinshasa pia unapata kuna kabila. Nous avons au moins plus de 450 de tribus au Congo. Alors hii association inakuja kuunganisha watu wapendane, wakuwe na umoja na wapende nchi yao. Bwana, nikumbushe jina ndugu.
Kabuya.
Kabuya, Monsieur Kabuya. Ningependa kusikia mawazo yako ama maoni yako kuhusu kutokuelewana kwa Wakongomani. Shida hasa ni nini ambayo inasababisha chanzo cha chuki katika Wakongomani nchini DRC?
Okay, asanti sana.
Nitaweza kukuelezea shida hii inatokelezea juu ya community yetu ya Kongomani kutoka Kongo. Sisi hapa kama madiaspora tuko kwa nchi ya wenyewe. Shida ya kwanza, unaona tunataka ikuwa na umoja. Umoja inamaanisha lazima tukuwa na umoja, tupendane kama sisi wote Wakongomani. Unajua vile umesema, Kongo ziko na 450, 400 et quelques tribus. Unajua kwa hii 400 et quelques tribus, sisi wote pengine watu wengi wamezaliwa Kongo wajui kama hizi malugha zote ya Kongo vile iko. Lakini upendo, patriotisme. Patriotisme inamaanisha mwananchi huyu anadéfendre nchi yake kulingana mambo zingine inapitia kwa hii nchi yetu. Kwa hivyo mimi kama ni mtu ya Kasai, kuna changamoto sana ile tunapitia kama watu ya Kasai. Kulingana, unajua wa Kasai, Kasai ako jirani na hii inaitwa Katanga. Tuko majirani. Sijui kama unajua histori vizuri, kama nini mandugu zetu ya Kongo wale wanasemaka Wakatangais kama Walubakati. Walubakati inamaanisha kama mixage ya Mukasai na Mukatanga. Hii zamani kati ya Zaire ilikuwa inaitwa Haut-Zaïre. Haut-Zaïre. Zamani ilikuwa inaitwa Haut-Zaïre. Haut-Katanga, Haut-Zaïre. Unajua vile wa dirigeants wameingia kwa kudiriger, wamebadilisha mambo mengi. Saa hii unaona wamebadilisha mambo mengi, inakuwa sijui mambo mengi mingi sana. Saa hii unaona Mukatanga na Mukasai ni kitu moya. Kuna division, lakini ukiangalia origine mahali wametoka ni kitu moya, lakini ni wale wanatufanya tu tukua divisés ni wa autorité kama madirigeants. Okay.
Mapoliticien.
Mapoliticien. Okay, nitakuwa tu fupi, nashukuru Mungu, asanti sana. Okay.
Mwenzako pia nitaomba aongee. Ndugu, jina utanikumbusha tena?
Asante sana tena, mimi ni Sabiti Henry.
Sabiti, we ni mtu wa Équateur?
De Province Orientale.
Province Orientale.
Kisangani.
Tshopo.
Tshopo.
Okay. Kongo ni kubwa, watu wanafaa kujua Kongo ni kubwa.
Ndio.
Umeshawahi, ulikuwa unasikia kabila ya Wanyamulenge kabla ukuje Kenya ama upatane na wao hapa?
Ndio, nimewahi sikia kabla hata nifike hapo.
Kwa sababu nimeongea na Wakinois wengine, unapata hata hizo matribu zenye tumetaja hawajuani na lugha. Kuna wenye hawaelewi Kiswahili na ni Wakongomani. Wengine hawajui Lingala kwa sababu ya ukubwa wa nchi. Lakini kwa maoni yako, tunajua kuna hiyo changamoto ya kutokuelewana katika makabila, kuzozana. Unaona suluhisho ya sababu hizo ambayo inaweza fanya tupate solution ya amani ambayo inadumu katika nchi ya Kongo? Wakongomani wanatakiwa kufanya nini? Sana sana vijana, kwa sababu vijana ni nguvu za nchi.
Sawa sawa, asante sana kwa ulizo yako. Mi nitakuwa mfupi sana, nitaleta mot moja hapa in French, kwa français, ile ndio itatusaidia kwa kupata suluhisho kama na ile na kuweka kupatana kati yetu sisi vijana na communauté yote tukue katika umoja. Kitu moja nitasema, tuikae tuongee juu ya mambo ya discrimination. Discrimination. Unajua kama tukileta ile, tukitoa ile kitu discrimination kati yetu, juu ndani ya discrimination hapa utapata kitu wanaita ubaguzi. Na hii ndiyo yenye inaenda inaharibu base. Tayari umesema communauté. Communauté si ule mtu mwenye iko kukichwa. Communauté tunaangalia ile base. Wenye wanaformer communauté, c'est-à-dire ni population. Raia.
Les familles.
Hii inakuwa familia. Sasa hii kitu kama tukiona leo na tukiangalia namna ya kusema, e bwana, hii discrimination inatokaka wapi? Hii ubaguzi inatokaka wapi? Na kukuya kufika mpaka kati yetu sisi wenye pengine tulipasha kuwa fruit ya kufundisha hawa wenye wako nakuja.
Juu ya maisha futur, kuwaonesha ya kwamba hizi vitu zote ziko napita zilikuya na hii kitu tunaita ubaguzi, na kwa kuzibia hii ubaguzi inabidi sisi kama jeunesse tukue na jua hii ubaguzi matunda yake ni nini. Unaangalia en amont, en amont ndio tunasema kumwanzo, matunda ya ubaguzi ni nini, na kisha unaangalia en aval na huku mbele itatupatia impact gani, itatusaidia ama itatupatia kuenda kuingia kufikia mwisho, ama kusema que non, kutokukosa kitu moya, nani, matunda moya, kusema que non, e bwana, hapa tunaitika leo tunakuwa katika umoja. Ndio maana nimesema na hizi vitu zote sisi ni kazi yetu sisi jeunesse, namuna tuko hapa na tuko na wale wazee wenyewe wako na hekima kutuzidia. Juu wao ni kwa kutusaidia sisi jeunesse ni kuelewa ubaguzi inapasha kuwa nafasi ku communauté. Tukikaa kati yetu tukisema hapana, hii haina nafasi ku nani, ku communauté yetu, na kama iko nafasi, maana yake ni nini na itatusaidia na nini na madhara yake, shida yake ni nini hapo mbeleni. Kama tukielewa hii, mimi naona kwangu tutakuwa tunapata njia moja ya kusuluhisha hii shida. Juu unajua mambo mengi, sisi wote tuko hapa tayari, mmesema kuna matribes mingi Congo, 15, 415 something. Ile yote unajua ndio watu hawataelewana kwa malugha, na kila mtu iko na ile lugha yenyewe anaongea, mwingine hataisikia mpaka mwisho. Lakini ile haitakuwa chanjo ya ubaguzi. Tuangalie nani analeta ile kitu wanasema kuita ubaguzi. Asanteni kwa ufupi, mimi naachia hapo.
Merci beaucoup.
Yes.
Merci. Ndugu Kazungu, wewe unatokea Nord Kivu. Nord Kivu ni mahali hata kwa sasa vita inaendelea na ni vita ambayo pia nafikiri inatokea kwa mashida ya discrimination. Sasa tunatafuta solution through Congolese Youth Union. Wazo lako ni lipi kwa kupata paix durable dans notre pays?
Yeah, asante kwa swali. Na mimi pia nitajaribu kuwa mfupi. Vile ndugu yangu amesema discrimination, hiyo ndio imekuwa chanzo cha hizi vita zote tumewahi pitia. Tumebahatika kuwa na watu wakubwa kama pastor, yeye anajua hadi kutoka huko Mulele na nini na nini, hizo vita zimeshawahi kuhappen huko zote hawana, kuna wale wanajua. So discrimination imerégner sana. Lakini pia sitasema ni sana kwa sababu siku za nani, za régime ya Mobutu, hiyo kitu hatukuwa naona. Lakini vile siku zimesonga tukaingia kwa régime za watu wengine, mambo ya discrimination zikaanza kuhappen sasa. So hadi saa hii kwetu kuna vita vile umesema, hadi saa hii tukiongea kuna vita. So nafikiri vile chairman wa hii organization amesema kutakuwa camp za nani, za reconciliation. So kwa hivyo tukishapata watu kutoka different national, I mean different communities, alafu hao watu wa come up with this camp, alafu wapate kuongea, waongee, walete pamoja suluhu ya...
Endelea.
Itasaidia kuleta suluhu moja ama nyingi nyingi. Kwa hizo kampu zitakuwa ni muhimu kwa hii kazi ya reconciliation. Pia kuna wazo pia nilikuwa nasema ya kwamba tukipata watu représentants kutoka different communities, tumesema ya kwamba tuko more than 500, I think, and something.
450.
Yeah, 400. Lakini ukihesabu hapa tuko kitu sita kama si saba. So tunataka hizo community ambazo bado hazijarepresentiwa, tufike siku moja hawa wote Tukuje pamoja, ingalau tukikutana tukiwa kama 26, vile nimesema last time tu, kulingana na provinces ambazo ziko Congo. So far we have 26, so at least tukiwa na 20 kupanda ama kufika hapo 20, kwa sababu hatuwezi cover hizo provinces zote, itakuwa ngumu kuzicover. So tukikuwa na hao wa représentants itasuluhisha kidogo. I think ita push na I think mojawapo kwa hiyo province yangu nimetokea, tutakuwa na timu ambapo pia itatoka huko, so itakuja na suluhisho kwa hiyo mzozo ambayo iko huko kwetu province ya Nord Kivu.
Asante sana mzee kutoka Sud Kivu, Communauté Banyamulenge. Ningependa pia kusikia wazo lako kuhusu réconciliation katika Wakongole tofauti. Sasa tuko kati ya nchi za diaspora, lakini nafikiri wengi wametoka kwa sababu wametoroka nchi, hakuna amani. Wengi wamekuja kwa sababu ya vita. Watu wanataka amani, wanataka kuishi kwao. Ushauri wako kama sage kwa vijana ambao wameanzisha organization hii ni gani?
Asanteni na ninashukuru. Majina naitwa Ezekiel Segiumva, mimi ni mchungaji. Nyumbani kwetu ni Bibokoboko, zone ya Fizi. Hapo ndipo tumetokea tukikimbia vita. Acha nishukuru hawa ndugu zangu wamemaliza kuongea, wameongea vizuri sana. Watu wenye wako na hii moyo na roho hii ni wachache, na tena ni watu wanahitajika katika société. Sasa chenye kinahitajika ni kushukuru na hawa wa vijana ambao wamekuwa na mzigo, ni wadogo, miaka yao ni midogo, kuona wa vijana kama hawa wanajitolea kusudi wafanye réconciliation ili watu waweze kupatana, waweze kuongea. Tungepata kama vile ndugu Kazungu ametoka kusema, tunaweza kupata kama watu 30 ama 20, tunakaa pamoja, tunaongea, hakuna kitu kinaweza kutushinda, kwa sababu kila mtu kutoka Kongo, kila taifa Kongo, kila tribu Kongo imeathirika kufuatana na hizi vita. Ni Wabembe, ni Wanyamulenge, ni Waluba, ni Wakasaye, ni watu wa Masisi, kila kabila yote imeathirika kufuatana na hizi vita ya Kongo. Sasa inafaa tupatane, tukae pamoja, tufanye délégation. Hata sisi madiaspora tufanye délégation itoke hapa iende huko kwetu, tufanye mafunzo yenye iko nzito, tueleweshe watu nini yenye inasababisha, kwa sababu hatutaishi huko. Wanyamulenge hawezi kuishi huko bila Wabembe, Wabembe hawezi kuishi huko bila Wanyamulenge, Wakatangais ni hivyo, kwa sababu sisi ni watoto wa udongo huo, na ni lazima tuungane, tushikane mkono bega kwa bega, sisi wenyewe tutafute solution, kwa sababu solution ya hiyo nchi itatokana na sisi wenyewe. Asante.
Okay, ndugu, wewe ni mmoja katika les organisateurs. Ningependa utuambie conférence ambayo mnaandaa hapo siku ya kwanza ama lundi, mtafanya nini ili watu wajue na wajue watakuja kusikiza nini?
Asante sana. Vitu ambavyo vitafanyika huko on Monday ama lundi ni hizi vitu ambazo wameongea wazazi wote. Tutaongea kama watu wa Kongo, tutaongea kuhusu shida tunazo huko Kongo, na tutaongea kuhusu mtu mmoja wa Kongo. Hata kama tuko hapa, sisi kwetu ni huko. Hata mwenye ako huko, mwenye hataji kuishi na mwingine kwa sababu ya ubaguzi wa makabila, bado sisi wote ni mtu mmoja. Sasa tutaongea kuhusu ni upendo katikati yetu na kupenda nchi yetu.
Swali yangu sijui kila mwenye anaweza jibu. Hii Congolese Youth Union Congo ama Wakongomani wenye wako diaspora na wenye wako DRC watarajie nini? Ni tokeo gani mnaona hii Youth Union, hiyo Union na Réconciliation yenye inafanyika kwa ukambini kwa nchi tofauti, refugees, ni Matokeo gani ama watarajie nini kutoka kwa hii Congolese Youth Union?
Asante sana. Hatujui yale ambayo yako mbele, lakini sisi tunaomba Mungu akuwe mazuri. Sasa kenye tunaweza waambia waongojee kuangalia yale ambayo yatatokea, lakini pia nao wajaribu kuyaombea na wajaribu kuyapigania kama sisi.
Sijui kama kuna mtu anaweza kumcompléter.
Asante sana tena kunipatia nafasi. Mimi kwangu, kulingana na swali ya mpasha habari hapo, in short nitasema kitu yenyewe Congolese hata kuinchi hata hapa yenyewe tunapasha tarajia ni mambo moja, amani. Amani kati yetu, hiyo ndio ya muhimu. Hata kama project ikiwa mrefu namna gani, mnaangalia titre ya projet ni nini, tunataka impact yake ikuwe nini? Amani. Ndio hiyo.
Asante.
Okay, nitapenda ndugu Rushimisha, kwa sababu tuko karibu kutamatisha. Oh, vous avez quelque chose à dire?
Sawa. Nataka kuongeza mahali ndugu ameongea juu ya amani. For example, kama example, unajua vita kama nchi kama ziko na vita, hata nuko na maprojet kiasi gani, itakuwa ngumu sana ikuwa na amani. Amani kitu ya muhimu sana, ndio nalikuwa nataka kuongeza tu na nagonga tu msumari juu ya amani. Peace, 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 kitu ya muhimu. Okay, asante.
Rushimisha, nimeona wa invité guest speakers ni watu wakubwa kwa miaka na ni mapasta. Mmoja ni pasta, mwingine ni mama, I think pia ni evangelist na ni mama mkongwe. Kwa nini umeinvite watu wakubwa na hii ni kitu ya jeunesse? Kwa nini haukuinvite wa jeune ndio wakuwe waongee entre?
Asante sana. Reason why tuliamua kuweka watu wakubwa njoo watuongoze ama njoo waongee hiyo siku ni juu ya wengi wetu tumezaliwa njiani na wengi wetu tumezaliwa huku na wengi wetu wamezaliwa huko, but sasa vita ikatokelezea wakatoka huko wakiwa wadogo, so wengi wetu hawajui sasa mambo na kwetu sana. Sasa kama wajui mambo na kwetu sana, hakuna vile tunaweza jifundisha sisi wenyewe kama jeunesse. Sasa tukiwa na hawa watu wakubwa wenye at least wako na some histories kutoka huko na wako na some experiences tofauti, at least wanaweza tuongoza, watuambia kwamba mkipitia hapa mnaweza penya na mkipitia hapa mnaweza anguka. Kama mfano Waswahili wanasemaka ya kwamba vijana wana mbio lakini wazee wanajua njia. Hata kama wazee wametulia, but wanajua ni wapi vijana wanaweza tobolea, ndio sasa
Lakini vijana wenyewe ndio wanajua changamoto ambao wamezipitia.
Yes.
Kwa nini hatungeweza kusikiza hizo changamoto? Na unajua changamoto ama shida ambazo tumeface ndio zitasababisha watu wajue suluhisho inatoka wapi. Sasa hao wazee kweli wanaelewa hizo shida ambazo vijana wanazipitia?
Wanaelewa juu ni wazazi wetu na zenye tulipitia, tulipitia tukiwa na wao. Na reason why wanaweza ongea on our behalf ama watufundishe ni juu ya kusema ukweli, kama youth kuna vitu mingi mingi sana hatuwezi ama hatuna hiyo experiences ya kuongea, lakini tena vijana kwa vitu zenye tunapitia tuko na pressure. Mi naweza kuwa na speed ya kufikia kule, lakini mzee ananiangalia, ananiambia, "Huyo kijana kuna mbio sana." Sasa mzee anaweza niambia, "Ngoja kwanza," ama "Fanya hivi na hivi na hivi na hivi na hivi." Njo sasa unajua sasa tuko kwa ile miaka yenye tunaweza penda kila kitu iende kwa haraka sana, lakini wazee wanatuambia kwamba fanyeni hivi na hivi na hivi na hivi.
Kwa sababu ya muda naomba tumalize. Tukikupa nafasi uweze kualika watu, waambie ni wapi mahali conference itakuwa na ni saa ngapi.
Asante sana. Conference iko on Monday, this coming week, Na itakuwa hapa kwa church inaitwa Power of the Gospel, iko opposite na Harvest, Jesus Great Harvest. Nafikiri watu wengi wanapajua.
Manyanja Road.
Ama pia Manyanja Road. Ama pia ukishafika Bicenter uuliza hapo Jesus Great Harvest, watu wengi wanapajua.
Ni saa ngapi?
Itakuwa ni saa 8 na watu wakuje on time na watu wakuje wakiwa wengi. Mtu mwenye amesikia hii habari aambie pia mwingine, tell a friend to tell a friend, a friend, a friend. Ya ndio watu tukuwe wengi tusikize hiyo habari.
Labda kila mtu kama anaweza invite community yake yenye iko Kenya, tukimaliza tu.
Okay.
Sekundi 5 5 hivi tu tukiharakisha, kwa sababu image zimeanza kuharibika.
Okay, nimeshukuru sana. Mi sina shida ya kuinvite watu, mi niko na watu wengi wananiitaka sana sana Papa Social. Papa Social yeye hana shida.
Yes.
Okay, asante.
Okay.
Okay.
Sawa sawa, nimekusikia, lakini nitarudi kadogo kwa question samani pale mahali ulimuuliza juu ya nini au ku invite tu wajeni wala nini. Nitarudi kidogo kwa adage ku French inasema les vieux sont des bibliothèques vivants. Les vieillards, hawa wazee unawaona, bao biko mabibliothèque yetu vivant. C'est-à-dire kuna zile zenye zilikuwa zimepita na zenye zinatokea sasa. Kwa kutupatia élan na kusuluhisha kitu fulani, itabidi kwa tuwarudiliake hawa wazee juu wao wamepitia mengi. Kufikia kwao, tukiwasogelea na kuwainvite ku kitu kama na hii, wako na mmoja, mawili, matatu yenyewe watatuongezea, na ile inapasha kusaidia hata community kwa kujiunga na kukutembea kwa njia moja. Okay, sawa. Mimi pia kama leader community wa area hapo Nairobi, tuko na watu tuta invite ile siku tushirikie pamoja, wakuje wasikie Kama Papa Social, wakuje wasikie nini itapitika hapo.
kama Papa Social.
Asanteni.
Okay. Ni nini utawaambia watu wa community yako?
Watu wangu wa community yetu ya ERBK, kwa base zetu tuko na base kubwa kama tatu kama si nne. Kuna base ya Kayole, Embakasi, kuna base ya Kasarani, pia kuna base ya Kitengela na kuna base ya Lavington. So wote nawaalika Monday, this coming Monday, wakuje wapewe hiyo ujumbe na wafikishe mbali iwezekanavyo. Asanteni.
Pastor, vijana utawaelezea nini wa community yako?
Asante. Vijana wa community yetu ni lazima wasikie hii mwito, kwa sababu hawa wa vijana tunaomba nao ni wa kanisa letu. Basi wakijua hawa ndio wako na hiyo mkutano, ni lazima wataitika. Tena kwenye mkutano yuko ni nyumbani, kusudi waje wakiwa wengi na waweze kupokea wageni. Itanifurahisha sana, asante.
Nafikiri ndugu huyu ni organisateur, mume invite viongozi wa communauté ambao wako hapa binafsi. Najua sijui kama hao ni viongozi wa communauté ama kama tu ni wanatokea katika communauté zao, lakini vizuri uongozi ujue kitendo hiki ambacho kinataka kufanyika. Na sijui hata hapa kuna embassy ya Congo, kuna diaspora, uongozi wa diaspora. Sijui kama hao watu wote wako invité. Mumewa invite ama mumefanya tu kivyenu?
Kuna wenye tumealika, viongozi wetu hapa, machairman, wengine wako hapa, wanajua, na kuna wengine hawajafika hapa lakini bado tumewaambia. Lakini upande wa ambassade hatujafika huko kwa sababu hii ni kitu imekuwa haraka, lakini yenye itafuata tutakuwa tumefika huko na tutawaalika pia nao.
Asante sana kwa kila mmoja kwa kuitika mwito wetu, tumeshukuru sana. Nishukuru wapendwa watazamaji ambao wametufuata. Tutajua mengi zaidi après le conférence. Ikiisha ndio tutajua umuhimu wa hii kitu na mwelekezo wa kila jambo. Kwa hiyo acha tungoje hiyo siku, na watu ambao wataweza kufika watajua mengi kuliko haya ambayo tumeuliza hapa. Sijui kama watu watapata nafasi ya kuuliza, lakini watajifunza mengi. Asante sana wapendwa watazamaji, nitawaomba Kuabonner, kujiabonner kwa hizi chaîne ili muendelee kupata mainterview yetu. Mungu azidi kuwalinda pamoja. Chao chao.